Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha kufika hapa tulipo, na kama mnavyoona kazi inaendelea hapa. Ni Markaz Jumuiya Da'wa Al-Islamia ambayo mara nyingi tunaambia inapatikana Mtopanga opposite na Mewa Rehab. Na hapa tulipo ni sehemu ambako kutakuwa na choo, ndio choo cha kwanza katika ghorofa ya kwanza, endapo inshallah huko mbele kutakuwa na vingine. Na hivi sasa hivi mafundi wako wanatengeneza lines za kuweka pipe. Hii ni plumbing system na inaendelea, walillahi alhamd. Hapo ndio choo itakuwa na vifaa ambavyo Waislamu mmetoa pesa vikaweza kununuliwa. Vifaa vyenyewe ndio hivi hapa ambavyo mnaviona. Asante fundi ndio huyo anaenda kuvileta. Vifaa vyenyewe ndio hivi ambavyo vimenunuliwa, walillahi alhamd, barakallahu fikum.
Mashaallah.
Kwa sababu ni choo cha kijamii, tumependelea tutengeneze choo ambacho sio cha mtu kukaa juu, kwa sababu choo cha kijamii kinahudumia watu hali tofauti. Kwa hiyo tunahitaji choo ambacho kiko hali ya kawaida. Hii ni sink ambayo ni ya kuoshea mikono mtu akiwa anatoka chooni. Hii sink inshallah tutakuwa tunaiweka hapa, itakuwa hapa na hiyo itakuwa hapo ndani, na hizo kama mnavyoona hizo koki za maji nini kila kitu, alhamdulillah.
Naam, naam.
Kwa hiyo na pia klipu ambayo ya juzi ilikuwa inahusiana na madirisha ambao tulikuwa tukihitaji, nafikiri mnaona alhamdulillah tayari michango yenu ambayo mnaitoa inadhihirika wazi, na haya ndio madirisha ambayo tumeyaweka hapa, na dirisha jingine liko hapo chini ambalo litawekwa. Kwa hiyo upande huku tayari alhamdulillah tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Upande ambao tuko na shida ni katika hii michanga. Yaani hii michanga ambayo mnaiona ndugu zangu katika imani, huu ndio mchanga wa mwisho ambao tuko nao hapa site. Ndio mchanga wa mwisho ambao tuko nao site. Na kama mnavyoona bado kunahitaji kufanya plastering, kunahitaji plastering, bado chini kunahitaji plastering, floor chini kunahitaji plastering na mpaka nje bado kunahitaji. Kwa hiyo inshallah tunaomba mzidi kujitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah awalipe kila la kheri. Tunahitaji mifuko 50 ya cement ili kazi iweze kutimia. Walillahi alhamd. Hata ukitoa zaidi ya hapo bado hujapoteza, kwa sababu hii project ni project ya kuendelea, na as long as mnaonyeshwa ni kitu gani kinaendelea, isiwe ni sababu ya kukata tamaa, bali Allah atawazidishia kheri kadri ambavyo mnazidi katika kufanya kheri. Walladhina amanu walladhina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.